Yes, hello Tanzania. Mi naitwa Ateta Dylan, professor. Niko na Manon. Yaani ukisikia Ateta Dylan basi ujue studio niko na Manon. Tunakupiga zile mambo ya entertainment, michezo, burudani kwa ujumla. Hii ndio matukio bwana, nakupa matukio ya Tanzania, East Africa na duniani. Mambo fere huko kwa kina Maiweza huko. Bwana Manon, ni kwema?
E bana, ni kwema, Mungu anasaidia, tunaendelea kupambana, majukumu yanaendelea kama kawa, kama dawa mzee wangu.
Kama dawa. Bwana bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo, ana jina lake anajiita Champions.
Mwakinyo,
Bwana ametuma barua au kijembe au tuseme ametoa malalamiko kwa watu ambao wapo kwenye idara ambayo ya mambo ya michezo kwamba wana viongozi wake kinahisi kwenye hiyo Instagram yake ameandika maneno fulani pale ya kupeleka barua au kijembe kwamba anaonewa kwa namna moja ama nyingine.
viongozi wake amini
Bondia mkubwa kama Hassan Mwakinyo inastahili kutuma au kuandika maneno kwenye Instagram?
amewakosea, yani amewakosea kwa sababu Mwakinyo ana management na management yake pengine ndio ilikuwa inatakiwa iweze kudili na vitu kama hivyo. Kama mnahisi kuna shida sehemu, basi hebu ofisi zake zinajulikana, namba zao wanazo.
Naona pale kamtagi nani Waziri Ndumbaro
So huo ni uchonganishi.
pamoja na Mwana FA. Sasa najiuliza
Anachokifanya Mwakinyo ni uchonganishi. Yani uwezi ukafanya vitu kama hivyo, na hii inamtengenezea picha mbaya pia kwa viongozi, kwa sababu mbona hatujaona mabondia wengine wakiwalaumu hao viongozi ambao yeye anawalalamikia, eh?
kwa sababu anavyosema hivyo ni kama yeye ndo anaonewa zaidi kupita wengine. Sawa
Wapo kina Twaha Kiduku, kina nani wale, wapo wote. Kwa nini wao kina Kidunda, kwa nini wao hawajalalamika wewe yeye?
Kidunda,
Unajua
yani kwa nini kwa maelezo ya Champions Hassan Mwakinyo kuhusu pambano lake lililomalizika kwamba haikufanyika siku ile, kwamba ametupa lawama kwa wakuu wa idara kwamba watu ambao wamewapa kazi kwenye maprofessional wa ngumi kwamba hawatendi haki kwake. Sasa sidhani kama kuna issue mimi nadhani narudia tena, Watanzania wananisikia.
Mwakinyo
Unajua kukosana mapromota au watu ambao au kukosana mkubwa, kuna namna ya kuweka sawa ya busara yakaisha. Kamanda anazidi kupotea. Japo lawama zimekuwa nyingi kwamba anaonewa sawa, lakini si busara sana kugombana na watu ambao kidogo wamewakuta kwenye game au kusema wanaongoza kwenye idara yako. Kitu ya issue ya mkanda mimi si na bado naifikiria ni kitu ambacho ni yani ni kitu ambacho sidhani kwamba yani nashindwa kuongea, yani hebu nisaidie bwana Manono. Mkanda unakosana vipi finali? Yani sehemu ambayo ya kupiga pia sawa, tumeona kuna tatizo, lakini why uandike maneno kwenye Instagram yako? Afu pia wewe ni bondia mkubwa wa Tanzania, umma na nchi za jirani wanakutazama. Unatengenezea nini?
sometime na Uswahili pia. Unajua Hassan Mwakinyo ni Mswahili sana. Yaani ni mtoto wa Kiswahili. Yaani kwa watoto wa Kiswahili hivyo vitu hatushangaani kwa sababu ndio tabia zetu. Yaani tunapenda sana maneno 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 maneno, piga kazi. Unapopiga kazi, ukiwa unafanya kazi sidhani kama yanaweza katokea. Sawa, wamekutendea hivyo, mshtakie Mwenyezi Mungu, endelea kupiga kazi. Ama limekuwa tatizo kubwa zaidi, nenda wafuate. Chukua management yako, watume management yako, enda wakazungumze. Wasipoafikiana, chukua hatua zaidi ya ngazi ya juu, lakini unashtakia kwenye mitandao ya kijamii ili iweje sasa? Yaani unaenda kushtaki kwenye mitandao ya kijamii ili iweje? Tuone kwamba unaonewa sana ama tukueleweje?
Na moja ya kati ya maneno yake anataka kuchukua uraia wa leseni nchini Kenya. Yani asome kwamba ni bondia wa Kenya. Sasa tumefikia huko.
Anafeli.
Kwa sababu hata nadhani hii issue naongea Mwakinyo, hata Diamond wakati anapigwa banning ile nyimbo yake na Omarion inaitwa African Beauty, alielezea kwamba anataka ataenda kama akaenda nchi jirani. Hivi kwa nini wasanii au watu wakibanwa kwenye mambo ya kazi wanazofanya huwa wanakimbilia kuhama nchi? Wanahisi ni bora zaidi kuhama nchi zingine kuliko uzao au kwa namna gani? Hebu nielezee hapo Tanzania wafahamu.
Wanadhani kule ndio wataenda kupata unafuu kutokana na uhuru ambao pengine upo kule, lakini mwisho wa siku utaonekana msaliti na utaonekana hauna maana yoyote ile.
So kubwa, hata kama nchi yako ina mapungufu yapi, yani uwezi ukapakataa nyumbani. Unajua nyumbani hata paweje, yani huwezi ukapakataa. So kwamba eti mshua nyumbani anakufanyia hivi, anakufanyia hivi, anataka ukae sawa, anataka uwe ni mtoto ambaye una maadili, yani vitu kama hivyo, anataka uwe na maadili, anataka uwe sawa. Mzazi aweza akaona mtoto unapotea akakaa kimya. Sasa anapokuja kukushauri kitu unaona kama vile anazingua, pia unakuwa unakosea ama unakuwa unamkosea.
Yes, kuzingua, kukosea ni moja ya maisha kwa binadamu ambayo anaishi.
Ateta, unaambiwa mzazi akombi mboga.
Naam.
Hivi ushawahi kujiuliza hiyo kauli ina maana gani?
Hii
Mzazi akombi mboga.
ina Utanzania zaidi hiyo lugha ambayo imetumia. Yaani
Maana mzazi akosei. Simple and clear. Yani mzazi akosei. So mzazi wako anapokukosea yani kitu cha kawaida. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anatakiwa aelewe kwamba mzazi akombi mboga ama mzazi akosei.
Hasani huyo. Haya ni maneno ya mtangazaji bora kabisa, mchambuzi, anaitwa Manon. Jina lake na alivyo jamaa fulani kapande wani, ana mwili. Hivi ulisomea bondia eh? Au ulisomea si ulijifunza bondia?
Mimi napiga basketball, mimi napiga basketball.
Hatari. Mimi naitwa Teta Dylan.